Ndugu zangu, jambo jingine muhimu kuelewa kwa miaka 3.5 ya huduma ya Bwana Yesu alitumika katika kipindi cha Agano la Kale. Ndio maana kila alipoingia ibadani alitawadha kama nilivyosema na kuinamisha uso wake miguuni. Tena aliishika na kuitunza Sabato. Kwa kweli aliishika Sabato na kuitunza. Unajua kuna kuishika Sabato na kuna kuitunza Sabato, ni mambo mawili tofauti. Watu wengi wanaojiita wa Sabato ni watu walioshika Sabato, lakini hawaitunzi Sabato. Anayeshika Sabato sio lazima aishi katika kutunza Sabato, lakini watu wanaoshika Sabato na kuitunza ndio wale watu ambao hawapiki, moshi hautoki ndani ya majumba yao. Ndio wale watu ambao wakimwona mtu aliyezini anapigwa mawe mpaka anakufa. Watu wanaoitunza Sabato ni wale ambao ikifika siku ya Sabato akionekana mtu amefanya kazi yoyote anapigwa mawe mpaka anakufa. Hao ndio wameitunza Sabato. Na kipindi kile cha Yesu akiwepo ndicho kilikuwa kipindi cha kuitunza Sabato. Ndugu zangu, kwa maandiko yafuatayo tunapata ushahidi kuwa Bwana Yesu kwa miaka 3.5 wa huduma yake alitumikia Agano la Kale. Tuone maandiko. Injili ya Marko sura 10 mstari wa 17. Biblia inasema hivi: hata alipokuwa akitoka kwenda njiani, mtu mmoja akaja mbio akampigia magoti, akamuuliza, Mwalimu mwema, nifanye nini nipate kuurithi ufalme, uzima wa milele? Kwa kifupi alimjibu waziwazi, wazijua umri? Ameni, wazijua amri? Akamwambia, Mwalimu, haya yote nimeyashika tangu utoto wangu.
Yote mimi niliyatimiza tangu nilipokuwa mtoto.
Wapendwa, tumeona majibu ya Bwana Yesu
Uza kila ulicho nacho, kisha wagaie maskini pesa hizo, na hivyo utakuwa na hazina yako.
na ushahidi ya kuwa alimkumbusha kuzishika amri ngapi? 10. Hii ni kuonesha wazi kuwa alikuwa bado anatumika kipindi cha Agano la Kale. Haleluya. Hapo alikuwa anatumika kipindi. Ndio maana anauliza, je, unazijua amri? Wale watu walitakiwa kutunza sana amri zile. Tuangalie Injili ya Marko sura 11 mstari 25 26. Biblia inasema, nanyi kila msimamapo na kusali sameheni mkiwa na neno juu ya mtu, ili Baba yenu aliye mbinguni awasamehe ninyi makosa yenu. Unaona, hili neno linaonyesha kabisa kwamba Yesu Kristo alikuwa anafanya kazi wakati wa Agano la Kale, kwa sababu hapa Yesu anasema, hebu ninyi muwasamehe waliowakosea, na mkisha wasamehe ndipo na Mungu atawasamehe makosa yenu. Unasikia? Inaonekana alikuwa anafanya kazi wakati wa Agano la Kale. Unaweza kuona kuwa wakati huu wa Agano Jipya hatuwasamehe watu waliotukosea ili Mungu atusamehe. Oh, haleluya. Sikilizeni, zamani zile ilikuwa lazima tuwasamehe waliotukosea ili na sisi tusamehewa, lakini siku hizi sio, haiko applied namna hiyo. Tuone ikoje. Bali tunawasamehe waliotukosea kwa kuwa yeye Mungu wetu alitangulia kutusamehe sisi makosa yetu. Haleluya. Jamani, nikirudia mara mbili inaweza ikasaidia. Haya ni mambo ambayo nimeandika mwenyewe, lakini nirudie tena. Nasema hivi, unaweza kuona kuwa wakati huu wa Agano Jipya hatuwasamehe waliotukosea ili Mungu atusamehe. Hatuwasamehe waliotukosea ili Mungu atusamehe, kwa sababu hata siku ile anasema Baba wasamehe kwa sababu hawajui watendalo. Hatukuwa tumemwomba msamaha, lakini sio hivyo tu, yeye ametusamehe kabla, yani yeye anatangulia kutusamehe kabla sisi hatujamuomba huo msamaha. Nikasema hivi, bali tunawasamehe, yani sababu ya sisi kuwasamehe watu, tunawasamehe watu sio ili tusamehewe, tunawasamehe watu waliotukosea kwa kuwa yeye Mungu wetu ndiye aliyetangulia kutusamehe sisi makosa yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ina maana Yesu alitusamehe makosa yetu mapema sana. Kwa kuwa alitusamehe makosa yetu, tena sisi wala sisi hatujamuomba huo msamaha. Ina maana sisi tunawajibika sasa kuwasamehe, yani kuwasamehe watu ni wajibu wetu. Sio kwamba Mungu anatuomba sisi tuwasamehe watu, na wala hatuwasamehe watu ili sisi Mungu atusamehe. Anatusamehe vipi? Mbona alishatusamehe tayari?
Ushahidi ni huu katika Injili ya Yohana sura 4, Biblia inasema hivi: hili ndilo pendo, si kwamba sisi tulimpenda Mungu. Oh, haleluya! Sio kwamba sisi tulimpenda Mungu, bali yeye alitupenda sisi, akamtuma mwanawe kuwa kipatanishi kwa ajili ya dhambi zetu. Oh, Bwana Yesu asifiwe sana. Narudia, hili ndilo pendo, si kwamba sisi tulimpenda Mungu, bali kwamba yeye alitupenda sisi, akamtuma mwanawe kuwa kipatanishi kwa dhambi zetu. Wapendwa, nimeandika tena hivi. Mtume Yohana anatukumbusha kwamba Mungu alitupenda kwanza, wala sio sisi tulioanza kumpenda. Hivyo yeye ndiye aliyetupenda, yeye ndiye anayetutendea mema siku zote. Ndipo wajibu wetu ni kurudisha sifa na shukrani kwake. Unajua, kwa kuwa Yesu Kristo yeye ndio ametangulia kutusamehe. Sasa sisi tukiwasamehe watu, ina maana ni kuzidi kumtukuza yeye aliyetusamehe sisi bila kumwomba msamaha. Sisi hatujahitaji atusamehe, lakini yeye katusamehe kwanza. Kwa hiyo na sisi tunatakiwa kuwasamehe watu kabla hawajatuomba msamaha. Nashika pointi hiyo. Kabla hawajatuomba msamaha tunatakiwa tuwasamehe. Hatuwasamehe ili Mungu atusamehe, kama hata hiyo. Hatuwasamehe watu ili Mungu atusamehe. Ni kwa sababu haya maneno, hili andiko linalosema kwamba muwasamehe watu ili na nyinyi mpate kusamehewa, ilikuwa ni wakati wa Agano la Kale. Hapo ndio tunathibitisha kwamba Bwana Yesu alikuwa anafanya kazi wakati wa Agano la Kale. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndugu zangu, tuangalie Injili ya Yohana 3:16. Biblia inasema hivi: kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Wapenda, hii ni aya kwa moyo. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila amwaminie asipotee bali awe na. Wapendwa, kumbe si sisi tuliompenda Mungu, ila yeye alitupenda. Yeye ndiye aliyetangulia kutupenda, sio kwamba sisi tulimpenda ili yeye atupende. Kwa hiyo tunachowajibika sisi kufanya ni kuwasamehe wale watu waliotukosea kabla hawajatuomba msamaha. Na hatuwasamehe ili yeye atusamehe, hapana, kwa sababu alishatusamehe tayari. Anaposema aliupenda ulimwengu, ulimwengu ni dunia na kila kilichomo duniani, sayari na vyote vilivyomo. Wapendwa, yani vitu vyote vile vinavyomhudumia mwanadamu, kwa Kiingereza tunaita universe. Kilichomfanya Mungu aupende ulimwengu ni uwepo wa mwanadamu. Ina maana Mungu alimpenda mwanadamu, ndio maana anasema aliupenda ulimwengu, kwa sababu mwanadamu yuko katika ulimwengu. Ina maana mwanadamu ni pamoja na vitu vilivyomzunguka. Kwa sababu ndio maana utakuta mwanadamu alipoadhibiwa na kila kitu kinachomzunguka kiliadhibiwa. Wakati wa gharika ilibidi kila kitu kikafa. Ndio maana anasema aliupenda ulimwengu. Kama mwanadamu asingekuwemo ulimwengu, Mungu asingeupenda ulimwengu. Nafikiri hapo nimeeleweka. Ndio maana wakati wa Nuhu gharika ilitokea, kila kitu kiliangamizwa. Kristo alitukomboa katika laana ya Torati, kwa kuwa alifanywa laana kwa ajili yetu, maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu aangikwae juu ya mti. Unajua, yako maswali watu wengine wanajiuliza. Tunapofundisha tunasema Yesu Kristo ni Mungu. Mtu mmoja anakuja na kuuliza, je, kama Yesu Kristo ni Mungu, mbona inasemekana alilaaniwa? Sasa wewe ukiwa Mkristo ukija ukiulizwa, je, Yesu ni Mungu? Unasema eh. Alilaaniwa? Ndio, alilaaniwa. Lakini ukisema hakulaaniwa, tayari umeharibu. Lakini ukisema amelaaniwa, unatakiwa uwe na sababu za kueleza ili kusudi. Ndio maana unasema jamani, tuwe mnauliza maswali kama hamuelewi, lakini kile usichokielewa uliza. Tupo hapa kwenye mitandao tunatoa nafasi hizo, lakini watu hawapendi kuzitumia. Akikuuliza mtu, je, Yesu Kristo alilaaniwa? Usiseme hapana, hajalaaniwa. Sema alilaaniwa na uwe na sababu. Ndugu zangu, hapo tumeona amelaaniwa kila mtu aangikwae juu ya mti, kwa sababu Yesu aliwekwa juu ya mti. Ule mti ni wa wakosaji, kwa hiyo na Yesu alihesabika kama mkosaji. Bwana Yesu alituondolea laana ya kosa la Adam na Hawa, ambayo iliyokuwa kizuizi kumkaribia Mungu. Tangu aliposema imekwisha, njia ikawa wazi. Haleluya! Tangu aliposema wazi, ina maana ile hati iliyoandikwa ya kutushtaki kwetu, Biblia inasema akaifanya kuwa mkogo kwa ujasiri, akishangilia juu ya msalaba huo.
Alifanya kuwa kitu cha kupita. Njia ikawa wazi ya kumwendea Mungu baada ya kusema imekwisha, kwa toba ya kweli. Na hapo ndipo mwisho wa utendaji wa Agano la Kale na mwanzo wa utendaji wa Agano Jipya. Haleluya. Tuangalie tena katika Wakolosai 2:26. Biblia inasema, siri ile iliyofichwa tangu zamani zote, tangu vizazi, bali sasa imefunuliwa kwa watakatifu wake. Ipo siri iliyofichwa, ndiyo hiyo ambayo Yesu ameifunua baada ya kusema imekwisha. Tito 2:11, maana neema ya Mungu iwaokoa wanadamu wote imefunuliwa. Hapo ndipo ilipofunuliwa neema ya wanadamu, neema ya Mungu iwaokoao wanadamu wote. Ndio maana Paulo mtume alipofika Galatia aliwashangaa watu wa Galatia. Tuangalie Wagalatia sura 3 mstari wa kwanza na wa pili. Biblia inasema, enyi Wagalatia msio na akili. Mpaka anawaita msio na akili. Enyi Wagalatia msio na akili, ni nani aliyewaloga ninyi ambao Yesu Kristo amewekwa wazi mbele ya macho yenu ya kuwa amesulubiwa? Nataka kujifunza neno moja kwenu. Je, mlipokea roho kwa matendo ya sheria? Roho ya herufi kubwa hiyo. Mlipokea roho kwa matendo ya sheria au kwa kusikia kunakotokana na imani? Umeona? Yaani sehemu nyingine anamwambia, nyie mmeanza katika roho, mnakuwaje tena kujirudisha katika mwili? Unajua watu wanajirudisha katika mwili pengine sijui bila kuelewa, sijui ni vipi. Wala ndugu zangu, mtumishi wa Mungu Paulo anawashangaa Wakristo walioko Galatia ambao walianza kwa imani ya Ibrahim ambayo ni ya neema na rehema, wakarudi kwenye matendo ya sheria. Ndipo anawaambia tena Wagalatia 3:10, kwa maana wale wote walio wa matendo ya sheria wako chini ya laana. Nani huyu anajipeleka kwenye laana? Wapendwa, nani anajipeleka kwenye laana? Wako chini ya laana, maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu asiyedumu katika yote yaliyoandikwa katika kitabu cha Torati ayafanye. Yaani ina maana kwamba wewe ukisema unashika Torati, wewe ukisema unashika sheria, unatakiwa uyafanye yote kama yalivyo. Ukikosea moja tu basi umeharibu yote. Kwa nini ujiondoe katika neema ya Yesu Kristo?